Tunaomba ni maisha uweke Mungu, lakini tutaki kufanya mostly mimi niliomba tunataka tufanye kufuatana na Mungu, hatutaki kufanya kitu yoyote kufuatana na mawazo yetu. Tukifanya kitu na mawazo yetu, acha niweke hapa kamera mzuri ndio muone. Tukijaribu tufanye kitu yoyote na mawazo yetu, kama mimi nimewahi jaribu kitu na mawazo yetu, ndio bado iliingiza pesa kweli. Ilikuwa ni tuseme mzigo ilikuwa ngumu sana kwangu, na ilibidi ilinisumbua zaidi. Nili struggle last year, ilikuwa last year. So ndio nilikuwa naingiza pesa sana, lakini saa zingine pesa sio ati pesa ndio maisha, na tusiwahi jidharau kabisa. Sasa kando na hiyo, si tuko sawa, tunaendelea vizuri, tunaendelea kuomba Mungu, Mungu atupe hekima kwa kitu yoyote ambayo tutaenda kufanya. Tutumie hekima, tusitumie mawazo yetu. Imeenda mzuri. So kujulikana mimi hatungewahi. Kuna video aliposti na ikaenda viral kila kitu. Hiyo ndio media ilianza kutrend, tukajulikana, na imekuwa kitu kubwa sana kwa maisha yetu. Inatusupport hadi saa hii, inatusupport kabisa, tuwezi sema kitu. So tukibalance balance YouTube yangu, balance Facebook kidogo, TikTok kidogo. Baba Jimmy naye ako na YouTube yake, Facebook kiasi, TikTok pia hivyo. Sasa si unaona si mbaya. Alafu tuongeze umbwa, tuongeze kazi yenye anafanya na ndugu yake. Ndugu yake alifungua business anafanya na yeye. Alafu tuongoze ka business, mimi naye nikifanya hiyo kiasi yenye anafanya hiyo chini ya maji sana. Kwa YouTube channel ya Baba Jimmy. Hii puppy imekuwa, hizi umbwa zimekuwa kitu kubwa sana kwetu. Hiyo tuseme hizo mnaelewa tu. So hapo Baba Jimmy alifanya nini? Kitu lelea tu hiyo umbwa niliangukia. Mpaka hadi wakatunulia nyumba kwa hiyo tu pesa ya umbwa yenye alikuwa anatulelea, wakaongeza hii nyumba ya atulipingi rent. Hiyo ndio kitu ya kusema nimefurahi tu, nimefurahi ni Mungu. So zaidi ya hiyo, unajua mimi nikifika, unajua mambo na hii nini, hii vitu iko pesa, unaona tu, unaona hii biashara hapa watu. Sasa nilikuwa nawaambia wenye wanaishi US, mnajua juu ya hizi puppies. Hapo unaweza kuuzia umbwa moja hata unaweza pata shilingi 300,000. 300,000 hiyo unapata plot Kenya. Imagine hizi cute kabisa, cute. Na inakwambia ukizilea upate tu business. Mimi ukipata tu market mzuri tu kabisa, hivi vitu unaweza ingiza pesa, unaweza kuwa wa pesa zaidi. Wewe fikiria kuwa kama na umbwa tano inazaa kwa mwaka mara tatu. Hiyo sema tuseme kama pesa ya chini kuwe 180,000 kama ni pesa ya chini kabisa. Alafu ufanye calculate pesa ngapi umetengeneza kwa mwaka. Hiyo hata kama una rent nyumba tuseme ya 1500 ama 2000, ninasema dollars kwa dollars. Tuseme kama una rent nyumba 200,000 hapa, unaweza calculate tu hiyo pesa, umbwa za kwanza zikizaa unalipa yote, unapumzika, pesa zingine una save. Unaona hiyo biashara inakuwa mzuri kabisa. Nisiongee sana lakini we wacha tu. Mungu ni mwema, nimependa.